Ndugu zangu, ni kweli Temeke mnatoa mikopo sana, lakini haisikiki. Mikopo hii ni matokeo ya sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuitoe hadharani na umma ujue. Tukitoa kwa kificho, wapo watu watazusha. Mambo haya hayajawahi kutekelezwa. Na unajua dawa ya uongo ni kuweka mambo hadharani. Nyie ni mashahidi kwamba tukio la leo tunakwenda kutoa mikopo bilioni 1 milioni 800 kwa vikundi 167. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote kwa pamoja tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutoa maelekezo maalum kwa watendaji wote, wabunge, madiwani kuhakikisha fedha hii 10% inawafikia walengwa. La pili, hata alipokuja mapendekezo kwamba 10% kidogo itazamwe upya, yeye kama rais mbeba maono na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema serikali yake ni sikivu, inawasikiliza wananchi, 10% iendelee kwenda kwa wananchi kuwapa mikopo. Kwa hiyo leo nina furaha kwamba Temeke tuko hadharani kukabidhi mikopo kwa vikundi 167. Sasa leo tunapata mikopo. Nimewaambia kwamba kwanza Mheshimiwa Rais anawapenda, waheshimiwa madiwani wanawapenda. Sasa kazi kwenu na nyie, mkibebwa ubebeke. Kwa sababu leo tunaenda kutoa fedha zaidi ya shilingi milioni 649 kwa vikundi vya akina mama, milioni 700 kwa vijana na milioni 500 kwa walemavu. Sasa shida ya pesa, shida ya pesa ina ibilisi. Inawezekana hata ulipanga tu mwanao umtoe bila ngoma, lakini umepata hela. Kwamba leo umepata hela unaanza kupanga kumcheza mwali, safari za Mkuranga zinaongezeka, safari za Kisarawe Maneromango zinaongezeka, kila shughuli wewe unatoa michango. Hakika ulichokikopa hakitotokea. Kwa hiyo la kwanza nasisitiza kwamba fedha inatakiwa kuwa na nidhamu. Malengo uliyojiwekea nenda katimize kwa kutumia pesa uliyoipata. Kama kuna jambo ukulipanga katika hizo hela, bora ubaki kwamba sina hela ya kufanya jambo ile, kasimamie yale uliyopanga kuyafanya kupitia pesa hiyo. Mkifanya hivyo hatutokuwa shida na marejesho. Kwa hiyo leo akina mama, vijana, walemavu, niwaombe sana, marejesho ni muhimu ili kuwa na mzunguko mzuri, tukopeshe vikundi vingi zaidi.